Amen. Na leo tunaendelea na hatua nyingine, hatua ya kuvifahamu vizuizi vya kiroho ambavyo vimekuwa vikichangia sana we kushindwa kuendelea mbele. Na ni vitu ambavyo ikitokea unavichukulia kawaida vitaleta tu madhara, lazima vitaleta madhara. Na ndio maana tunafundisha neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Manake kinachokufanya wewe ushindwe kuendelea mbele ama ukwame mahali au ubaki pale pale ulipo, miaka inaenda miaka inarudi, siku zinasonga, lakini wewe uko pale pale, ni kwa sababu kuna maarifa ambayo umeyakosa, na hayo maarifa ndo yalitakiwa ya kupigisha hatua ama yakupe mwanga wawe kupiga hatua ama yaweke nuru kwenye maisha yako ili upige hatua. Kwa ukijiona umekwama mahali, ni kama hauendelei mbele, ni kama maisha yako hayana movement yoyote, unatakiwa ujue kwamba kuna maarifa ambayo umeyakosa, na hasa zaidi ni maarifa ya kimungu, kwa sababu maarifa ya kimungu ndo maarifa pekee ambayo yanaweza yakachambua maisha yako na yakakusaidia ni wapi unapotakiwa kwenda, ambapo ni sehemu yako sahihi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Sijakataa, unaweza ukawa na maarifa na ni vizuri kabisa kuwa na maarifa ya kidunia sometimes kwa habari ya elimu uliyosoma, kwa habari ya shughuli za hapa na pale, lakini ukipuuzia na ukidharau maarifa ya kiroho, nataka nijaribu kuliweka hili wazi, ni kwamba utajikuta hapa duniani unaweza ukawa unafanikiwa kidogo kidogo, lakini unapuyanga. Nikisema unapuyanga unanielewa. Unakuwa na mizunguko isiyo na maana, isiyoeleweka. Mungu naye anakuwa anakusikilizia tu, anasubiri labda kuna siku utaelewa, kuna wakati utaelewa, kuna majira utaelewa. Ni kama ule mzabibu ambao umepewa tena muda na mkulima ya kwamba tuusikilizie mwaka huu, labda unaweza ukatoa matunda, labda unaweza ukazaa matunda. Kwa unakuwa unasikiliziwa. Najaribu kuliweka hili sawa uelewe. Mafanikio ya mtu yapo kwenye kulitimiza kusudi lake, hayapo nje ya kusudi. Unaweza ukaendelea kuhangaika sana maisha yako yote, lakini ukikosa kulijua kusudi la Mungu ambalo ameweka kwenye maisha yako. Yani nijaribu kuliweka hili wazi, japo sio somo la leo, lakini nijaribu kuliweka kidogo, kuna vitu unaweza ukaelewa. Kuna watu wameumbwa, natoa tu mfano, jitahidi kuelewa, natoa mfano. Imagine umeumbwa we kufanya kazi kama fridge. Nikisema fridge unaelewa, jokofu. Umeumbwa kufanya kazi kama fridge, alafu wewe unaishi kama feni, ama unaishi kama hita, ama unaishi kama balbu, kama taa. Manake ni vitu viwili tofauti. Sijui kama unaelewa. Yaani umeumbwa kwa kusudi fulani, kwa sababu hita imetengenezwa na mtengenezaji kwa kusudi lingine, na friji imetengenezwa kwa kusudi lingine, na feni labda imetengenezwa kwa kusudi lingine. Hivi vitu vyote vitatu ni kweli vinatumia umeme, vinaweza vikawa vimetoka kwenye kampuni moja, lakini matumizi lazima yatakuwa tofauti. Matumizi lazima yatakuwa tofauti. Na ndo kitu ambacho nataka nikusaidie. Mafanikio yako yamefunikwa na yamefichwa kwenye wewe kuliishi kusudi lako. Sasa mtihani ni mkubwa sana. Ile tu watu sio kuliishi, kabla hata ya kuliishi, watu kutambua kusudi langu ni nini. Hapo ni mtihani mkubwa. So nadhani tutaendelea kumwomba Roho Mtakatifu, ile tu anaendelea kutupa muda, tutaendelea kugusa ili tuweze kutoka kwenye hiki kifungo ambacho watu wengi sana mnacho ya kutokujua tu kusudi lako, unajikuta tu upo duniani, hata mafanikio sasa inakuwa ni changamoto sana kuyapata. By the way, tunaendelea na ratiba nzuri sana madhabahuni ya kuendelea kufahamishana kwa habari ya vizuizi vya kiroho. Ibada kadhaa zilizopita tulianza na somo hili, na kwa sababu ilikuwa hatujalikamilisha na watu wengi wakatamani kujua, wanafunzi mmekuwa wazuri sana, mmekuwa ni wanafunzi ambao mnatamani kupata mwendelezo wa vitu ili muweze kupata msaada. Tulikuwa hatujakamilisha baadhi ya point na tunatamani tuweze kukamilisha ili ratiba zingine ziendelee. Lakini pia zaidi tu ya kusikiliza mafundisho, jitahidi kuchukua hatua. Chukua hatua ya kile ambacho tunakifundisha madhabahuni, ndicho kitakachokusaidia. Kusikiliza mafundisho hakutakusaidia, ila kuchukua hatua ya mafundisho uliyoyasikia ndo kutakapokusaidia. Sijui kama unanielewa. Imani pekee haina maana kwenye maisha yako, lakini imani yenye matendo ndo inayoleta matokeo kwenye maisha yako. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Namba yangu madhabahuni ni 0758708804, 0758708804. Nilizungumza vipengele kadhaa na nikajaribu kukueleza tu ya kwamba vizuizi vinaweza vikawa vingi, lakini nimejaribu kuviweka kwenye package 5 ambazo zinaweza zikakusaidia ukaelewa kwa urahisi zaidi. Si ni sawa? Ukaelewa kwa urahisi zaidi. Nilizungumza kwa habari ya hofu.
Na labda niachie dakika chache ama sekunde chache nikupe tena mwelekeo wa hofu. Kuna kitu unaweza ukakipata tena kwa siku ya leo. Hofu ndo mlango pekee. Narudia, hofu ndo mlango pekee ambao shetani anautumia kuingia kwenye maisha yako. Niweke kwa njia nyingine, hakuna namna yoyote shetani anaweza kuyatawala maisha yako bila hofu. Yaani ukiweza kumshinda shetani kwenye eneo la hofu, shetani hawezi akayatawala maisha yako. Kwa sababu ili shetani akutawale lazima aingie ndani yako, aanze kuendesha maisha yako. Ndio vile vitu unafanya usivyovipenda lakini unavifanya, unavyovichukia lakini unavifanya, mazingira usiyotaka kwenda lakini unaenda. Yani unakuwa kama kuna kitu kinakuendesha ndani yako. Kuna kitu unachukia dhambi lakini unaifanya. Kuna vitu yani, najua wengi mnakutana na hii hali, mnakutana, ndio maana wengi mnanifuata mnasema mtumishi naichukia sana, lakini ghafla unajikuta nimeanguka hapa, ghafla unajikuta nimeporomoka hapa, nimetenda tayari hili, nimeshiriki tayari hili, lakini ni vitu ambavyo navichukia ndani yangu na sivipendi kabisa, mtumishi nisaidie. Listen, kuna mlango ambao ulifunguliwa na shetani baada ya kuingia ndani yako akaanza kutawala. Akaanza kutawala. Kwa anatawala matendo yako, anatawala maisha yako kwa ujumla, anatawala hisia zako, anatawala maamuzi yako. Ni vitu vingi akili yako anaiendesha yeye mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu umempa nafasi. Ndo maana asante Roho Mtakatifu amenikumbusha andiko. Ndo maana neno la Mungu linasema msimpe adui, msimpe ibilisi nafasi, msimpe ibilisi nafasi. Ibilisi anapewa nafasi kwa namna gani? Anapewa nafasi kwa hofu itakapoingia na kutawala maisha yako. Kwa hofu ni moja kati ya kipengele ambapo don't play around na hiyo kitu. Usiichukulie kawaida. Ile tu unaanza kujisikia unapata hofu kwa habari ya kitu fulani, kemea hiyo hali haraka, kwa sababu shetani yuko mlangoni. Okay, nijaribu kuweka hii. Hofu, kuwa na hofu ni sawa na kubeba kibao ambacho kimeandikwa karibu shetani kwenye maisha yangu. Mtu yoyote mwenye hofu amebeba hiki kibao ambacho kina haya maandishi, karibu shetani kwenye maisha yangu. Hiyo ndo maana halisi ya hofu, kwamba mimi naogopa, mimi siwezi. Kwa sababu ile tu hali ya wewe kuogopa ni hali ya wewe kwenda kinyume na maandiko. Najaribu kwenda taratibu, utanielewa. Kwenda kinyume na maandiko. Maandiko mengi sana, sina muda wa kueleza hapa kwa sasa, lakini maandiko mengi, kama wewe ni msomaji wa Biblia yako utakubaliana na mimi. Mungu amejaribu kueleza kwa habari ya kutokuwa na hofu, kutokuwa na mashaka, kutokuwa na wasiwasi. Anasema sijawapa roho ya hofu, nimewapa roho ya ujasiri. Anajaribu kuzungumza na Joshua, anamwambia uwe shujaa, sijakupa roho ya hofu, hauna sababu ya kuogopa. Anazungumza na Jeremiah, anamwambia usiogope. Yani kuna maelezo mengi sana ambayo Mungu ameyaeleza kwa habari ya sisi kutokuwa na hofu. Kwa hiyo ukijiona wewe una hofu, manake unaenda kinyume na agizo la Mungu, na ukienda kinyume na agizo la Mungu, manake umekubaliana na shetani na shughuli zake zote na kazi zake zote na ratiba zake zote. Mimi na wewe tunakubaliana, si ndio? Ni kama tu ile umeenda kumpokea labda mgeni airport, either unafahamu kwa kuona ama umeshawahi kushiriki, na labda hata hakujui, hajui wenyeji, lakini hata kama anakujua unaweza ukawa umeandika. Wengi huwa wanaandika kwenye makaratasi fulani wanayashikilia hivi ili mgeni anapotoka pale airport ajue kabisa wenyeji wangu ni wale pale, ni wale pale. Nadhani hii kitu mnaitambua. So najaribu kuweka mfano mwingine rahisi ambao unaweza ukakusaidia. Ndio vile ambavyo unampokea shetani kwenye maisha yako. You can imagine, you can imagine. Unampokea shetani kwenye maisha yako, ya kwamba shetani, mimi nina hofu na kukaribisha kwenye maisha yangu. Hiyo ndo maana halisi ya hofu by simple definition. Ndo maana halisi ya hofu. Imagine una miaka mingapi unaogopa. Ile kitendo tu cha kuogopa kuapply kazi, manake tayari umeruhusu shetani akutawale na usipate kazi, ama yeye akupatie kazi yake. Manake shetani pia anatoa, unajua. Shetani pia anaweza akakupa kazi yake, ukajikuta unaenda shimoni kule. Ni mara ngapi umeogopa kwa habari ya kuapply jambo fulani? Mungu anakutaka ukafanikiwe kwenye lile eneo lakini unaogopa. Mungu anakutaka uingie kwenye ndoa lakini unaogopa. Ni mara ngapi unapata taarifa za kidunia kwa habari ya ndoa, kwa habari ya mahusiano, unajikuta unaogopa kabisa, una separate yourself, unakaa pembeni, unasema hapana, hapana, sitaki, ngoja kwanza nibaki. Ni mara ngapi umetembea na roho ya hofu kwenye maisha yako? Kwa sababu ni roho kamili na imekuwa ikitesa watu wengi. Na huenda as I speak right now, huenda hata wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanateseka kwenye eneo la hofu. Ni mmoja kati ya watu ambao wanapata tabu kwenye eneo la hofu. Unasema mtumishi, ni mimi hapa. Najikuta naogopa, tunaogopa, tunaogopa, naogopa tu. Yuko mtu mmoja nadhani niliwahi kukupa ushuhuda.
Ametengenezewa na shetani roho ya hofu ndani yake. Anaogopa kwenda kazini, hataki kwenda kazini kabisa. Ni mtu ambaye tukaomba pamoja, akapanda cheo, akapata cheo kizuri kazini, lakini baada ya hapo hataki kabisa kukutana na mtu kazini, hataki kabisa kwenda kazini, hataki kabisa kuingia ofisini kwake. Amejikuta anapata hofu, anapata mashaka, yani hana tena amani, kuna hofu imetawala ndani yake. Sasa sio kitu cha kawaida, yani kwa bahati mbaya wengi sana hivi vitu ambavyo vinatumika kama ishara za kiroho, wengi mnatumia kawaida, mnaona ni kitu cha kawaida. Hizi ni ishara za kiroho ambazo zinakutambulisha ya kwamba something is happening, ama kuna kitu tayari kimeshatokea, shughulikia haraka, shughulikia haraka. Lakini kwa bahati mbaya mtu anasema tu, leo tu itakuwa sijisikii kwenda kazini, ama leo tu itakuwa sijisikii kufanya kitu fulani, leo tu itakuwa sijisikii. Kumbe ni ishara ambayo ulimwengu wa roho unajaribu kukutafsiria uweze kuelewa na kuchukua hatua haraka. Wangapi mnazingatia hizi ishara? Wangapi mnazingatia hizi ishara? Namba ya madhabahuni ni 0758 70 88 04. Naendelea kuzungumza kwa habari ya vizuizi vya kiroho ama ukuta wa kiroho ambao unaweza ukazuia mambo yako mengi sana. Watu wengi mmekwama kwenye maisha yenu kwa sababu ya haya mambo. Leo hii mimi na wewe unaweza ukanishuhudia na ninaweza kabisa nikakueleza wazi ya kwamba umeshindwa kufanikiwa kwa sababu ya hofu. Umeshindwa kuendelea mbele kwa sababu ya hofu. Nenda kawaulize watu wote ambao walifanikiwa. Kati ya vitu ambavyo walipambana navyo na wakaviweza ni roho ya hofu. Ni kweli mazingira yalikuwa yanaonyesha kabisa hawezi akaanzisha biashara na akafanikiwa, lakini alikomaa na akaishinda ile hofu. As we speak sasa hivi amefanikiwa kwenye biashara. Yule mtu ambaye amefanikiwa kupata kazi, wewe unadhani ana qualification? Unadhani kila mtu ambaye ana apply kazi ana vigezo vyote ambavyo vinahitajika pale? Lakini akamwamini Mungu na yeye aka apply. Kati ya wasomi wakubwa na yeye aka apply. Lakini sasa hivi tunavyozungumza ameingia kazini, anafanya kazi vizuri, anaendelea vizuri, lakini hakuogopa mazingira. Kinachokukwamisha wewe, unaogopa mazingira. Mazingira yanakutisha. Mazingira yanakutisha. Mimi nataka nijaribu kukuonyesha tu kile ambacho alizungumza Petro mbele ya Yesu. Yesu anamwambia twende zetu tukavue samaki. Petro anajaribu kuonyesha experience. Ni mara ngapi unamshawishi Yesu badala ya kusikiliza neno la Yesu na kulitii? Ni mara ngapi? Petro anamwambia Bwana mkubwa, hii kazi tumeifanya usiku kucha, na mimi ni mtaalamu, nina miaka kadhaa hapa, nimekuwa mvuvi. Haya mazingira ambayo nasema twende kule tukavue, hamna kitu sasa hivi, labda tusubiri usiku nitakuelewa. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni mara ngapi unamshawishi Yesu kwa habari ya kufuata experience yako ya kwamba Yesu nisikilize, ile ofisi haiwezi ikanipokea mimi, mimi sina elimu ile, labda tujaribu wakati mwingine sehemu nyingine. Yani wewe ndo unamshawishi Yesu. Mara ngapi, mara ngapi Yesu anakupa maelekezo, moyoni mwako napata amani kabisa, ngoja ni apply pale. Moyoni mwako napata amani kabisa, ngoja nianzishe hii biashara. Moyoni mwako napata amani kabisa, ngoja nifanye huu uwekezaji, ngoja niingie kwenye siasa, ngoja niingie kwenye hii kazi, ngoja niingie kwenye hii shughuli. Unapata kabisa amani ndani yako, lakini mazingira yanakuja kukuhubiria na unajikuta unaanza kumuelezea tena Yesu ya kwamba Yesu, subiri kidogo. Unajua muonekano wangu na wanasiasa ni tofauti. Unajua muonekano wangu na wafanyabiashara, unajua mazingira mimi niliyozaliwa Yesu. Unajua tumetokea, hatuwezi tukamiliki biashara kubwa, hatuwezi. Unajua mimi naingiaje kwenye ndoa? Dada zangu wote, ndugu zangu wote, si unaona wamezalia nyumbani, si unaona wameachika. Mimi naendaje? Yaani inawezekanaje Yesu? Nadhani tusubiri kidogo, tusubiri. Wakati mwingine kuna watu mpaka mnamwambia Yesu asubiri kwanza uombe. Ni sentensi ngumu, lakini you have to understand. Sijui kwa nini leo nimekuja hivi, lakini inabidi tu uelewe. Kuna watu Mungu anakupa maelekezo kwa njia ya Yesu Kristo, na umekuwa ukimsubirisha Yesu, unamwambia Yesu ngoja nikaombe. Nisikilize nikwambie kitu. Kuna vitu ambavyo Yesu anatoa action pale pale. Unajipotezea muda kwenye maeneo mengi sana ya kwamba ngoja ukaombe na Yesu ndo anazungumza na wewe. Hii inanikumbusha yule jamaa ambaye amekaa miaka mingi pale pembeni anasubiri na yeye atumbukie kisima kinachotibuka pale ili na yeye atumbukie apate uponyaji, na amekuwa akikaa pale kwa sababu ni mlemavu, hawezi kutembea, hawezi kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anakuja anamwambia unataka nikufanyie nini? Unataka nikutendee nini? Anaanza kutoa malalamiko. Unajua malaika akishuka hapa kwa ajili ya kutibua kisima, wanakuja wengine nyuma yangu wananitangulia mbele, hata kama mimi nilikuwa mbele wanakuja wananizidi, wanaenda wanaenda. Kwa hiyo nimejikuta nakaa hapa miaka nenda miaka rudi. Anazungumza na Yesu hizi sentensi, anashindwa kuelewa kwamba anayezungumza naye ndo mponyaji. Ni mara ngapi umekuwa badala ya kutoa na kueleza unachokitaka mbele ya Yesu, umekuwa unaanza kupeleka malalamiko yako? How many times? Yesu anajua kabisa ya kwamba upo kwenye kona, umebanwa kwenye kona, unahitaji msaada wa haraka.
Hilo analijua ya kwamba kuna mtesi wako ameinuka na hakuna namna, hakuna namna, yani umefika mwisho wa akili zako, hali imebadilika kwenye maisha yako. Yesu analijua hilo. Yesu sio kipofu, anajua umefika kwenye hizo nyakati. Lakini kwa bahati mbaya sana, Yesu anapojitokeza kwenye maisha yako na anajaribu kukwambia okay, nikufanyie nini, unaanza malalamiko mengi sana. Watu wote mimi wamenitenga, watu hawanikubali kabisa, mimi unajua sijasoma sana, nimetoka familia ya kimaskini, unajua sina mtaji, unajua nimehangaika na magonjwa muda mrefu, nimelala kitandani, watu wamenikataa, nimefanya hiki na hiki. Unaanza story nyingi na umesimama na Yesu. Imagine, imagine, imagine ile tu president wa nchi akapata nafasi akakutana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Akakutana na wewe, alafu labda anakwambia tu okay, nikufanyie nini? Kitu gani ambacho naweza nikakufanyia hapa haraka? Unaanza malalamiko, unajua rais mheshimiwa, mimi familia yangu kiukweli, yani mimi familia yangu acha kabisa. Unajua mimi ni mtoto wa saba na wenzangu wote unajua tumeishi maisha magumu, tunahangaika sana. Rais hana muda. Rais hana muda, ana mambo mengi ya kufanya. Unaanza story, unajua rais mimi sijasoma. Rais hakutaka qualification yako ya kimasomo. Anasema nikusaidie nini hapa kwenye haya mazingira haraka haraka, kwa sababu ndo mwenye mamlaka ya kitaifa, anaweza akafanya chochote kwenye maisha yako na akakusaidia, si ndio? Katika maisha yetu ya kimwili hapa kuna namna anaweza akakusaidia, lakini imagine unaweza ukapoteza hii fursa kwa kuwa na story nyingi. Ndo watu wengi leo hii, okay, nadhani Roho Mtakatifu ameniruhusu nibaki hapa. Watu wengi leo hii mmejikuta mnapishana na miujiza yenu kwa sababu mna story nyingi sana mbele za Yesu. Yesu amesimama mbele yako, unajikuta una story nyingi sana, badala ya kwenda straight kueleza hitaji lako. Anasema eleza mambo yako upewe haki yako. Eleza mambo yako, jambo lako liseme haraka, haki yako ipatikane. Acha kuzunguka mbuyu, acha kuwa na story nyingi. Unapoingia kwenye maombi, eleza jambo lako. Bwana Yesu asifiwe. Unapotoa sadaka, eleza jambo lako. Eleza, achilia jambo ambalo unataka Yesu akutendee kwenye maisha yako. Lakini sasa you can imagine unapishana na vitu vingi sana kwa sababu ya hofu. Roho ya hofu imetawala maisha yako. Roho ya hofu imetawala masomo yako. Ile tu unasoma lakini hauna uhakika, kwa sababu hofu ni hali ya kutokuwa na uhakika. Hofu ni hali ya kutokuwa na uhakika, na ukijiona una hofu ujue hauna imani, kwa sababu imani ndo kipengele pekee cha kiroho ambacho huwa kinapiku hofu, kinaishinda hofu. Yule mwenye imani hawezi kuwa na hofu, na mwenye hofu hawezi kuwa na imani. Ni vitu viwili tofauti. Ukiniambia una imani, nina uhakika hauna hofu. Lakini ukiniambia mtumishi, mimi naogopa, nina uhakika hauna imani. Unaweza sasa ukaniuliza swali na nikaachilia jibu tu haraka ya kwamba mtumishi, nawezaje nikaishinda roho ya hofu? Weka imani, weka imani kwenye maisha yako, weka imani. Sio kwamba wote hatuoni mazingira yamebadilika kitaifa, sio kwamba wote hatuoni mazingira yamebadilika duniani, sio kwamba wote hatuoni milipuko ya magonjwa, sio kwamba wote hatuoni kwamba kuna ukosefu wa kazi, sio kwamba wote hatuoni ajira changamoto, sio kwamba wote hatuoni shida zinazoendelea, sio kwamba wote hatuoni. Lakini wenzako tunatembea kwa imani na tunaamua kuziweka hofu pembeni. Kwa bahati mbaya wewe imani unaiweka pembeni, alafu unaishikilia hofu mbele yako. Wote tunaona vile vile, lakini sisi tunaamua kutembea na kwenye ulimwengu wa roho tunaona vile ambavyo tunaviendea. Hatuoni changamoto ambazo zimesimama mbele yetu. We go by faith. Sisi tunaenda kwa imani. Ni kweli mbele yangu kuna giza na mbele yako kuna giza, lakini mimi ninapiga hatua kwenye ile ile giza. Napiga hatua pale pale kwenye giza. Wewe unaogopa, unasubiri mwanga. Wewe unaogopa, unasubiri papambazuke. Wewe unaogopa, unasubiri hatua nyingine. Unajikuta unaanza kutafuta plan B, unafeli, unafeli. Nakwambia ukweli, unafeli. Shtuka mapema, mtu wa Mungu. Hofu imetesa watu wengi sana, na ninakuombea tu madhabahuni, Mungu akusaidie. Anasema sijawapa ninyi roho ya hofu, nimewapa roho ya ujasiri. Wakati wote simama basi na hili andiko ya kwamba mimi sina hofu kwa jina la Yesu, mimi sitaogopa tena kwa jina la Yesu. Kwa sababu kuna watu mnaogopa hata usiku tu, hata usiku tu kulala unaogopa. Unashindwa kujua kwamba kuna malaika ambao wanaagizwa wanakulinda. Unashindwa kuelewa kuna nguvu za Mungu ambazo zinakulinda unapolala. Unashindwa kuelewa kwamba kuna usalama umeshatangaziwa unapoingia, unapotoka, mahali popote. Unajikuta unaogopa azifu, unaweza ukajilinda mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaogopa kusafiri tu kwa sababu ya ajali. Umeshasafiri mara ngapi so far na hujapata ajali? Na hata kama umepata ajali, mbona bado upo hai? Unashindwa kuelewa kwamba kuna mkono wa Mungu na kuna nguvu ya ziada ambayo huwa inakusaidia na inakulinda. Mabaya yanapangwa, ni kweli kabisa, mabaya yanapangwa, lakini Mungu naye anasimama pamoja na sisi. Mungu anasimama pamoja na maisha yako. Mungu anasimama kukulinda na kukutetea. Anasema aliye mlinzi wa Israeli, Bwana ndiye mlinzi wako. You can imagine, anajitambulisha mbele yako kwamba ni mlinzi. Anasema yeye ndo mlinzi wako. Hivi unajua kazi ya mlinzi? Imagine kama wewe labda una mlinzi kwenye nyumba yako ama kwenye nyumba yenu. Yule mlinzi ambaye anakaa getini pale ama kwenye kile kinyumba cha pale nje.
Yule mlinzi. Mungu ndo anasema mlinzi wako. Manake Mungu, imagine, Mungu ndo anakaa kwenye kale kanyumba pale. Mungu ndo anakaa pale getini. Mungu ndo anazungukia nyumba yote usiku. Mungu ndo anafanya doria kwenye familia yako. Mungu ndo anaingia kwenye kila vyumba, kwa sababu yeye ni roho sasa. Anaingia kwenye kila vyumba kuhakikisha kuna usalama. Mungu ndo anaingia mpaka kwenye chumba chako wakati umelala, anaangalia, anaona pako shwari. Anaenda kwenye chumba cha watoto, anaona shwari. Anaenda kwenye chumba cha ndugu fulani, anaona pako shwari. Anaenda sebleni, kila kitu kipo sawa. Anaenda mahali gani pako sawa. Unatoka asubuhi unaenda kazini, anatangulia, anaenda kuweka kila kitu sawa pale kazini. Unatoka pale unaenda kwenye biashara, anatangulia. Kama kuna makorokoro ameweka watu waovu, anaenda kusafisha kila kitu, panakuwa shwari, kwa sababu anasimama kama mlinzi. Mimi sijui kama unaelewa neno mlinzi. Aliye mlinzi wa Israeli, Bwana ndiye mlinzi wako. Anasema hasinzii wala halali, just for you. Alafu unaogopa tu, from nowhere unaogopa. Unaogopa. Kwa nini unaogopa? Kwa nini unaogopa? Mungu akusaidie uweze kulielewa hili neno. Mungu akusaidie. Nilikuwa natamani kuendelea mbele kwa sababu hofu nimeshaizungumza kwenye ibada kadhaa zilizopita. Nilitamani kuendelea mbele, lakini Roho Mtakatifu amenikamata hapa. Nina uhakika kuna mtu anatakiwa apate msaada kwenye hili eneo. Nina uhakika. Sijayaachilia haya na Roho Mtakatifu hajaniruhusu niyaachilie haya kwa bahati mbaya. Huenda ikawa sio somo la watu wote, lakini kuna mtu anatakiwa avuke hapa. Umetembea na hofu kwa miaka mingi sana. Enough is enough. Inatosha sasa. Mimi nakwambia ukweli, inatosha sasa. Maisha yako umeshindwa kuendelea mbele, wengine wanaendelea mbele, wewe umebaki pale pale kwa sababu ya hofu. Umejikuta haupati chochote kwa sababu ya hofu. Umekwama miaka nenda miaka rudi kwa sababu ya hofu. Hofu ndo inazuia maendeleo yako, kwa sababu mafanikio yako yapo nyuma ya ukuta wa hofu. Wewe ukitazama hivi unaona ukuta ambao umeandikwa hofu, lakini nyuma ya huo ukuta ndo kuna mafanikio yako. Utakapochukua hatua ya kuipiga chini hiyo hofu, unakutana na mafanikio yako. Naitwa Pastor Innocent Mashauri. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Unatamani kuwasiliana na mimi kwa ushauri wa kiroho, maombi na maombezi, namba ya madhabahuni ni 0758 708804, 0758 708804. Tuko hapa pia kwa ajili ya kutengeneza na kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Haiwezekani kama haujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili swala la wewe kuishinda hofu haiwezekani, kwa sababu bado upo mikononi mwa adui, na adui ndo anayetengeneza na kupika hofu. Kwa hiyo unatokaje kwenye hofu wakati upo na mpishi wa hofu? Kwa hiyo lazima ubadilishe mazingira. Kuokoka ni kubadilisha mazingira, sio jambo ambalo linaweza likakutisha ukaliogopa alieleweki. No, kuokoka ni kubadilisha mazingira ama kubadilisha mfumo wa maisha, system of life. Unabadilisha ile tu unampokea Yesu maishani mwako, alafu kuna maelekezo mengine ya kiroho tunaendelea kukupa, kuna vitu vingine tunaendelea kukushauri, lakini ni badiliko tu la maisha, na unakuwa na uhakika wa umilele, maisha ya milele, kwa sababu kuna maisha baada ya hapa duniani, kuna maisha, na hayo maisha ya baada ya hapa duniani tunajichagulia tukiwa hapa duniani. So mimi sijui mpaka sasa hivi wewe umechagua njia gani. Sijajua umechagua njia gani, kwa sababu hizi taarifa najua unazo, ya kwamba kuna jehanamu, kuna moto, lakini pia kuna mbinguni. Maamuzi yanabaki kwako leo hii. Maamuzi yanabaki kwako leo hii. Kwa mfano tu, najaribu tu kutoa mfano tu, wala hata usiogope. Ukifa leo ama ukapoteza maisha sasa hivi, kiukweli tu, wala hata usinijibu kwa sauti, baki najibu moyoni mwako, utaelekea wapi? Yaani leo hii tu unakata moto ghafla pap, utaenda wapi? Utasubiri foleni kuingia kwa shetani motoni, ama utakaa kwenye foleni kusubiri kuingia mbinguni, Jerusalemu mpya? Utaelekea wapi? So maamuzi yanabaki kwako. Nitaendelea kukufundisha kwa habari ya mafanikio, kwa habari ya kupata ushindi, lakini sitaacha kukugusia kwa habari ya maisha baada ya hapa duniani, kwa sababu yapo, na sitaki kuwa na lawama mbele za Mungu ya kwamba sikuwaambia. Mimi naendelea tu kukukumbusha, mpokee Yesu leo. Ya kesho hauyajui, ya kesho kutwa hauyajui, ya baadaye hauyajui. Namba ambayo inaweza ikakusaidia ukawasiliana na mimi kama pia unatamani kumpokea Yesu kwenye maisha yako ni 0758 708804. Kuokoka sio dini mpya, ni kuwa na mahusiano na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Naitwa Pastor Innocent Mashauri. Tukutane saa 9 kamili za usiku. Tunaendelea na ratiba za maombi na maombezi kupitia YouTube channel ya Siri za Biblia.
Wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana mponyaji, lituma neno lako liponye. Wewe ni Bwana.